Lake. Asante kwa kile umekusudia ndani yetu. Tunajitiisha katika neno lako, tukikuadhimisha Mfalme ndani ya maisha yetu. Asante kwa kuwa macho ya mioyo yetu yanazidi kutiwa nuru. Tunazidi Baba kuona tumaini la utukufu wako jinsi lilivyo. Asante Mwokozi, pokea sifa juu ya kila mmoja wetu. Pokea sifa zote kutoka katika vilindi vya mioyo yetu. Asante tunapozidi kujitiisha chini yako Bwana, nuru ya Injili ikazidi kung'aa ndani yetu. Pokea sifa Mwokozi, katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Somo la leo nataka tuende katika somo lingine ambalo linasema Injili. Haleluya. Somo la leo, yani somo la leo ni Injili. Ni Injili. Ukisoma Warumi 1:16 inasema kwa maana sionei haya Injili. Anasema Injili. Haleluya.
Amen.
Mfululizo ambao tumekuwa nao katikati ya wiki ambao tumemaliza ulikuwa kwamba ulikuwa unazungumza kwamba imenenwa kwa kupokea wokovu, maanake ni mateso na kufufuka kwake. Sasa tutajifunza mambo sana kuhusu Injili kwamba ni katika mateso na katika kufufuka kwa Kristo na kutukuzwa kwake. Haleluya. Sasa leo tunataka tujikite katika Injili, tuone tutaenda na leo na wakati mwingine ambao tutapatana. So Paulo anasema katika Warumi 1:16 kwamba kwa maana sionei haya Injili. Alafu anasema kwamba kwa sababu ni uweza wa Mungu. So Injili ni uweza wa Mungu. So kichwa cha ujumbe wetu ama somo ambalo tunaanza leo lina kichwa kinasema Injili. Haleluya. Tunazungumzia Injili ambayo ni ya Mungu, Injili ya Kristo. Nafikiria mfululizo ambao tumekuwa nao ulikuwa tulijifunza kuhusu Injili. Paulo amesema Injili ya Kristo, Injili ya mwana wa Mungu, Injili ya Mungu, Injili yangu, tukakuta zote ni kitu kimoja. Injili ni moja ambayo inaleta wokovu. So nataka tujifunze katika hiyo Injili tuone Roho atatuelekeza vipi. So Injili ni ujumbe wa neema. Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu. Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu. Ni habari njema inayomhusu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu. Maanake ni ujumbe unaomhusu Yesu Kristo. Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu. Inahusu Kristo. Ni tangazo la upendo wa Mungu. Injili ni tangazo. Injili ni tangazo la upendo wa Mungu. Haleluya. Tumeona kwamba Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu, ama Injili ni habari njema ya Mungu, ama habari njema inayomhusu Yesu Kristo. Injili ni tangazo. Injili ni tangazo la pendo ama la upendo wa Mungu. Injili imejikita katika upendo wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Aliupenda, manake akaajilia upendo. So Yesu Kristo ni pendo la Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ni pendo la Mungu. Na muamini amesaliwa katika hilo pendo la Mungu, alafu muamini ni pendo lake Kristo. Kristo anapomuona muamini anaona pendo lake. Yesu alijitoa. Haleluya. Hakushurutishwa na mtu, bali alijinyenyekesha mwenyewe, ambaye ni Mungu wa kweli. So Injili ni tangazo la upendo wa Mungu. Inaongelea sawati ya Mungu. Injili inaongelea sawati ya Mungu inayotolewa bure bila viekezo. Injili inaongelea sawati ya Mungu. Injili inaongelea sawati ya Mungu inayotolewa bure bila viekezo, bila vikezo ama viekezo ama masharti. Injili inaongelea sawati ya Mungu. Injili inaongelea sawati ya Mungu inayotolewa bure, inayotolewa bure ni sawati ya Mungu Inayotolewa bure bila viekezo. Bila vikezo. Injili inatolewa bure bila vikezo ama masharti. Yaani haina masharti kwamba lazima ufanye hivi, ufanye hivi ndio upate kuipokea Injili. Haina masharti yaliyoambatanishwa nayo. Injili inaongelea zawadi ya Mungu inayotolewa bure bila vigezo ama masharti yaliyoambatanishwa nayo. Haina vigezo ama masharti ambayo yameambatanishwa nayo. Eti ufanye hivi, bako ufanye hivi, wacha kukula kitu fulani ndio uokoke. Haina masharti wala vigezo. Injili inafanya kazi yake juu ya yeyote anayeamini. Injili inafanya kazi yake juu ya yeyote anayeamini. Injili inafanya kazi kwa yeyote ambaye anaamini. Mwamini, Injili inafanya kazi ndani yake. Na Injili ndio inafunua neema na rehema za Mungu. Injili ndio inafunua neema na rehema za Mungu. Injili sio mazungumzo tu. Injili sio mazungumzo pekee, yaani sio mazungumzo tu. Injili sio mazungumzo tu. Injili sio maoni ya kibinadamu. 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 Ama ombi, ama ombi, au ama ombi, ama ombi. Ombi, yani naomba, naomba, ninaomba nipokee Injili, si kuomba nipokee, ni wewe uamini. Au mwitikio wa hisia, sio mwitikio wa hisia. Injili sio mwitikio wa hisia. Injili inapokelewa kwa imani, ni habari ya Mungu ndani ya mtu. Injili ni habari ya Mungu ndani ya mtu.
I think yenye iko hapa.
Injili ni habari ya Mungu ndani ya mtu. Injili ni habari ya Mungu ndani ya mtu. Injili ni habari ya Mungu ndani ya mtu ambaye alikufa kama mtu, ambaye alikufa kama mtu, ambaye alikufa kama mtu. Injili ni habari ya Mungu ndani ya mtu. Injili ni habari ya Mungu ndani ya mtu ambaye, yani huyo mtu, ninaposema ambaye nazungumzia huyo mtu ambaye alikufa kama mtu. Huyo mtu alikufa kama mtu, alifufuka kama mtu, alikufa kama mtu, akafufuka kama mtu. Kwa yule ambaye amekuja, somo letu linazungumza Injili. Injili. Leo tumeingia kwa somo ambalo linasema Injili, na tunaendelea kufafanua mambo hayo. Huyu mtu alikufa kama mtu, akafufuka kama mtu, akafufuka kama mtu. Na leo bado ameketi kama mtu. Na leo ameketi, yani leo, na leo bado anaketi kama mtu. Anaketi kama mtu. Huyo mtu ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Huyo mtu ni Yesu Kristo. So Injili ni habari njema ya Mungu. Injili ni habari, yani Injili ni habari ya Mungu ndani ya mtu Huyu ni nani? Ni Kristo. Injili ni habari ya Mungu ndani ya Kristo. Injili ni habari ya Mungu ndani ya Kristo. Haleluya. Injili ni habari njema ya Mungu ndani ya mtu. Ndani ya mtu. Ni kama kusema hivi, Injili ni habari njema ndani ya ndugu Hilary. So anahitaji adhihirishe hiyo Injili, watu waione hiyo Injili kupitia yeye. Haleluya.
Amen.
Akifa na hiyo Injili, basi Injili inakuwa imeenda hivi. So tunamwaminia Yesu hajakufa, Yesu yuko hai. Si alishafufuka? Yuko hai. Angekuwa hakufufuka, hakuna Injili. Ndio nasema kwamba mtu ametumwa apeleke Injili akafa. Mfano Yona. Yona kama angelikufa na samaki meza afe hivyo. So watu wa Nineve, wa Ninawi hawangefanya nini? Hawangeipokea Injili. Lakini alikuwa hai, alifufuka, yani alitolewa katika mauti yake, alitolewa katika tumbo la samaki, akawa yuko hai, ndio sababu akaenda kupeleka hiyo Injili. So Yesu ndiye Injili. Yesu ndiye nini? Injili. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15 1 mpaka 4. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho 15 1 mpaka 11, 15 1 mpaka 4 inasema, basi ndugu zangu na waarifu ile Injili. Unasikia? Hiyo ni 1 Corinthians 15 1 mpaka 4. Basi ndugu zangu na waarifu ile Injili niliyowahubiri. Unasikia Injili? Amesema nini? Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Kumbe ukipokea Injili, kwa hiyo Injili unafanya nini? Unasimama. Unakuwa thabiti, unakuwa strong, unakuwa huwezi yumba. Haleluya.
Amen.
Unakuwa katika uzima. Namba 2, na kwa hiyo mnaokolewa. Kumbe Injili inaokoa. Haleluya. Injili inaokoa. Na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Isipokuwa mlifanya nini?
Mliamini bure.
Mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa aliyapokea wapi? Alisoma vitabu vya Agano la Kale. Aliyapokea wapi? Alisoma vitabu kutoka Genesis mpaka
Malaki.
Alisoma vitabu. Roho Mtakatifu akampa ufahamu wa kuelewa alichokisoma. Ndio anasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Aliyapokea wapi? Kutoka maandiko matakatifu ambaye ni Genesis mpaka Malachi. Alivisoma hivyo vitabu. Alipovisoma hivyo vitabu, Roho uzima akampa kufahamu kabisa, akamuona Yesu katika vitabu vya Agano la Kale. Akamuona Yesu, akaona kwamba imeandikwa Kristo atateswa, atakufa, atazikwa, atafufuka. Aliona, unaona, alipokea katika maandiko yaliyoandikwa. Hakupokea katika ndoto, hakuoteshwa ndoto, hakuona maono, alisoma maandiko yaliyoandikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akampa ufahamu na akaelewa. Haleluya.
Amen.
Na akaelewa. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama yanenavyo maandiko. Kama yanenavyo maandiko. Maanake alisoma na akajua kwamba Kristo atakuja kufa. Kristo atakuja kufanya nini? Kufa. Alafu anasemaje? Number 4. Na ya kuwa alizikwa. Unaona? Ya kuwa alizikwa. Jamaa alikuwa amesoma vitabu kweli. Ya alipokea hizi habari kikamilifu. Ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. So hakutoa hewani, ni vitu alivisoma pia yeye. Alisoma na akavielewa, si tu kusoma.
So tuendelee. So Paulo ni mtu ambaye alikuwa amesoma vitabu na hizi habari pia Paulo akazipokea kwa mitume ambao walikuwa na Kristo. Haleluya.
Amen.
Paulo pia alisipokea hizi habari kwa mitume, wanafunzi wake Yesu. Nasema, narudia hivi, Paulo alisoma maandiko yaliyoandikwa na pia akatoa hizi habari, akaelezewa pia na mitume ambao walikuwa na Yesu, wale ambao ni wanafunzi waliokuwa na Yesu face to face, wale waliona ushuhuda wa macho wa kila ambacho ilikuwa kimetabiriwa kutoka maandiko matakatifu Agano la Kale. Ndio sababu anasema kitu mahali kwamba anasema namba 5, na ya kuwa alimtokea Kefa. Kefa nafikiri ndio Petero, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Kumbe mwamini akifa haitwi amekufa. Mwamini akiondoka kwenye mwili anaitwa amefanya nini?
Amelala.
Amelala, si kwamba amekufa. Mwamini anapokuwa ameondoka katika mwili, ameondoka duniani, dunia hii ya mafumbo, anakuwa amefanya nini?
Amelala.
So Paulo alisikiza pia kwa wanafunzi waliokuwa na Yesu, wakampa mambo vile yalivyokuwa, vile walivyoona, vile walivyotembea na Yesu. Anasema Yesu aliwatokea kina Kefa na wengine na wengine. Maanake ni habari ambazo alisipokea pia yeye, kwamba ni kama mtu aseme kwamba Bwana, miaka 5 ambayo imepita fulani alitutembelea, mambo yalikuwa hivi na hivi, akazishika zile habari. Haleluya.
Amen.
So alikuwa mwaminifu kweli huyu mtumishi Paulo. So alikufa kwa ajili ya yetu. Paulo amesema kwamba na kwa hiyo namba 2, na kwa hiyo mliokolewa namba 3, kwa maana amesemaje? Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. So Kristo alikufa kwa ajili yetu. Haleluya.
Amina.
Anasema alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Kama alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, maana yake Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa nini mtu afe kwa ajili ya dhambi zetu? Kwa nini mtu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu? Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu? Ni kwa nini mtu ambaye ni Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu? Ni swali ambalo huenda hatukujiuliza wenyewe na hatujawahi jiuliza, ama watu hawajawahi jiuliza swali kama hilo kwamba ni kwa nini mtu afe kwa ajili ya dhambi zetu? Ni kwa nini mtu afe kwa ajili ya nini?
Dhambi zetu.
Ya dhambi zetu. Ni swali. Twende Warumi 6:23. Warumi 6. Warumi 6:23. Warumi 6. Romans chapter 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. So mtu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kwa sababu gani? Ni kwa nini nimeuliza, ni kwa nini mtu afe kwa ajili ya dhambi zetu? Kwa sababu, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama. Ukirudi hapo nyuma sijui ni wapi. Inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa nini mtu afe kwa ajili ya dhambi zetu? Kwa sababu mshahara wa dhambi, so ilibidi afe ndiye atukomboe. Ilibidi afe. So yeyote anayeamini amekufa katika dhambi. Maanake sasa mtu ambaye amekufa katika dhambi, dhambi haina nguvu juu yake. Amekufa katika dhambi, akauishwa katika Kristo, akafufuliwa katika Kristo. Maanake anaishi sasa katika Kristo. Maanake sasa dhambi haina nguvu, haina uwezo tena, haina mashtaka juu ya anayeamini. Hakuna hukumu juu yake. Kwa sababu gani? Ameifia dhambi. Haleluya, ameifia dhambi. Tulikuwa tumekufa wote kabla ya Yesu, tulikuwa hatuna uzima ndani yetu. So Yesu akaja ili kwamba, kwa sababu tulikuwa tumekufa, so ililazimu kwamba apatikane mtu atakayekufa katika kifo chake, ili sasa wote tuliokuwa tumekufa atuondoe katika mauti yetu, atulete katika uhai sasa, atulete katika uzima. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So alishiriki, alikuja katika hayo mauti, ilibidi naye afe katika dhambi.
Hallelujah.
So sisi tunaomwamini tunakuwa tumeifia dhambi kama Kristo alivyokufa. So tumekufa na yeye, tukasikwa na yeye, tukafufuka na yeye. Haleluya.
Amen.
Romans chapter 5:8. Romans chapter 5:8 inasemaje? Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya.
Amina.
Maandiko yako wazi. Anasema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe. Mungu aonyesha nini?
Pendo lake.
Pendo lake yeye mwenyewe. Ameonyesha pendo wapi? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee kwa ajili ili kila aaminie, unaelewa? So anaposema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, yeye mwenyewe kwetu sisi. John chapter 3:14, chapter 3:16, kwa maana jinsi hii alionyesha pendo, kwa maana jinsi hii alimtoa mwanawe. So pendo la Mungu ni Kristo. Kudhihirisha pendo la Mungu tunamuona Kristo. So pendo la Mungu linazaa matunda, linaachilia. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Mtu Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. So Kristo amekufa msalabani, ama alikufa msalabani tulipokuwa tungali wenye
Dhambi.
So Kristo anapokufa hatukuwa tuko na haki, hatukuwa wenye haki. Maana Kristo anapokufa msalabani hakuna mwenye haki, na kama tungelikuweko na wenye haki basi Kristo angekuja, kwa sababu kama wenye haki wangekuweko na wanapata uzima, basi yeye angepakia hapo hapo na watu waendelee kutumia njia hiyo hiyo ambayo wanapata haki kwayo. Lakini kwa sababu hakuna aliyehesabiwa haki, hakuna aliyekuwa na uzima ndani yake, so ililazimu kwamba Kristo aje atuokoe katika dhambi zetu. Na maandiko yanasema Kristo alifanya nini? Alikufa. Alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye.
Dhambi.
Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye.
Dhambi.
Kristo alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi. So Kristo, ama acha niseme Mungu hakutuuliza, yani hakumuuliza mwanadamu kwamba wacha dhambi, wacha masengenyo, wacha mienendo yako mibaya miofu, ndio nimtoe mwanangu. Unanipata? Hakutoa viekezo vya namna hiyo. Ni kama leo mtu anakuambiaje, kama unataka nifanye hivi na wewe fanya. So kabla sijafanya hivi, mtu anakuambia kabla sijafanya hivi wewe fanya hivi. Mungu hakusema kwamba kabla sijamtoa mwanangu pekee, wacheni dhambi zenu kwanza ndio nimtoe. Kristo anapoenda msalabani hakusema kwa wanadamu kwamba ndio kama mnataka niende msalabani nikufe kwa ajili ya dhambi zenu, wacheni dhambi kwanza, wacheni matendo maovu, wacheni tabia zenu, matendo ambayo si sawa, wacheni. Alisema hivyo? Hapana. Alienda hapo msalabani akafa tulipokuwa tungali wenye dhambi, kuwa tungali wenye dhambi. Kwa urahisi tu, hii inamaanisha alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa lugha rahisi inaonyesha nini? Alikufa kwa ajili ya wenye. So hakufa kwa ajili ya wenye haki, alikufa kwa ajili ya wenye. Ndio sababu kama hujaamini na ukajitambua kwamba una dhambi, unahitaji msamaha, utapata.
Lakini wewe kama hujaamini alafu unasemaje? Mimi kwa matendo yangu niko sawa, sikoseangi, sinywi pombe, sifanyi sijui nini. So simuhitaji Yesu. Kama kulikuwa na watu kama hao wakati wa kina Yohana kule, kulikuwa wakina Petero, waliona watu kama hao, walisema hawana haja ya Mungu, hawahitaji Mungu, hao ni wasafi, wako sawa, hawana haja ya Mungu tena. Kama unasema hutaki Mungu, maanake hutakuwa na uzima, utakuwa tu na mauti. Haleluya.
Amen.
So kama angekuwa amekufa kwa ajili ya nataka unielewe hiyo statement tafadhali. Nimesema kwamba kwa lugha rahisi Kristo amekufa kwa ajili ya wenye dhambi. Amekufa kwa ajili ya wenye dhambi. So kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu, kama angekuwa amekufa, kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliokeuka, watu waliokeuka njia zao. Kama ingekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliokeuka njia zao, kama ingekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliokeuka njia zao, hii ingekuwa thawabu. Hii ingekuwa thawabu au malipo kwa ajili ya mienendo yao. Kama angekuwa amekufa kwa ajili ya mtu nini, kwa ajili ya nini? Kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliokeuka njia zao. Unaelewa kukeuka njia? Mtu aliyekeuka njia zake ni mtu aliyekuwa kwa njia nzuri, yaani ni matendo, ni kama muamini sasa. Muamini anaweza akakeuka katika mwenendo, akaanza kudhihirisha mwenendo ambao haudhihirishi asili yake. Wewe ni mwana wa Mungu lakini unaishi kama mtumwa. Wewe ni mwana wa Mungu lakini unaishi kama mtu ambaye hana wokovu ndani yake. Unanipata? So ingekuwa amekufa kwa watu ambao wamefanya nini? Wamekeuka tu katika mienendo yao. Watu ambao wamekeuka tu katika njia zao. Yaani umekeuka tu katika njia. Yaani hiyo njia umekeuka si njia yako. Umekeuka tu. Maana Yesu kabla hajakuja, yote ambayo wanadamu walikuwa wanafanya iliwapasa kwa sababu walikuwa ni wenye dhambi. Maana wasema wote wamefanya nini? Wametenda dhambi, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. So manake yote waliokuwa wanayafanya yaliwapasa na yaliwafanania na ilikuwa ni haki yao. Haleluya. Ilikuwa ni haki yao kufanya hivyo.
Amen.
Ni kama mimi wanasema kama mwenye dhambi, yani yule ambaye hajaamini. Yule ambaye hajaamini anaweza akafanya chochote, si ni kweli? Anaweza akafanya kitu chochote ambacho kiko fani. Lakini mtu ambaye anaamini, hatutarajii wewe kufanya vitu ambavyo ni fani fani. Tunatarajia kukuona katika mwenendo safi. Si kama unanipata? Hiyo ndio tunatarajia kwako. Hata kama leo hujadhihirisha, lakini kesho na kesho kutwa hatimaye unafundishwa na kutiishwa katika neno lililo sahihi. Tunatarajia kuona mabadiliko kwako ya kubadilika. Haleluya. Tunataka tuone hatua unayochukua katika mwenendo, katika kukua. Maana hatimaye unaendelea kukua katika neema, katika maarifa, katika ufahamu, ndio mwenendo wako unafanya nini? Unaendelea kubadilika pole pole. Haleluya. So nimesema kwamba kama ingekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliokeuka njia zao, hii ingekuwa thawabu au malipo kwa ajili ya mienendo yao. Ingekuwa kama thawabu ama malipo kwa ajili ya mienendo. Yaani ingekuwa sasa ametoa hiyo kwa ajili ya watu kubadilisha mwenendo wao. So alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi.
Dhambi.
Nazungumzia dhambi kama kutofanya nini? Kutomwamini nani? Dhambi ya kutoamini, dhambi ya kuishi katika, maana kwa mtu mmoja Adamu alipokosa kuamini ndio akasaba, ndio wengine yani kama tuseme hivi, mfano tuseme hivi, kiongozi Amefail katika kiongozi amefail, nataka mnielewe. Kiongozi amefail kupanda ngazi ya hapa. So unajua hata wale wako chini yake, wale wanamfuata nyuma kupanda hapa itakuwa ni noma sana. Watang'ang'ana sana. Na yaani watu tutumie tu kwamba hawatafika. Kama hiyo kiongozi amelemewa hapa, nao wanafanya nini? Wanakuwa wamefail pia. So Adamu alifail kufika viwango. Alifail, alimiss the mark. Alimiss the mark. Alifail. Alishindwa kuamini na kupokea nini? Uzima. Alishindwa kuamini na kupokea mamlaka ya Mungu ili atawale kama Mungu alivyokusudia. So ndani ya Adamu kuna kitu kinaitwa uwanadamu ambao umefuatana na Adamu. Huo uwanadamu sasa, kwa sababu ya mwanzilishi alipotenda dhambi, alipofail, alipokosa the mark, sasa wanaomfuata wanaika huo mfano wa kutoamini na wao pia. Unaona? Nao wanamuona pia Mungu vile Adamu alivyoona Mungu kuwa ni adui, hata waliomfuata nyuma wakawa kama Adamu pia, maana wametokana na Adamu. Sasa Adamu ni kama, narudia, unaweza kuta for example baba na mama hawaongeleshani na chami fulani, alafu unakuta pia watoto wao wamefuata mkondo ule ule, hawaongeleshani na watu wao, watu ambao wazazi wako hawaongeleshani na wao, na watoto wao pia wanaangalia nao wanasema na sisi tutajitenga na wao pia. Sasa unakuta wazazi ndio wamefanya uadui na hao watu. Sasa wewe haujakosana na hao watu kabisa, lakini kwa sababu unafuata mzazi wako, inabidi na wewe tena wachukie na kuwafanya adui na watakukosea. So Adamu alipokosea akamfanya Mungu kuwa adui yake. So wote waliomfuata Adamu hivyo hivyo wakamuona Mungu kama ni adui pia. So wakakataa, wakawa hawataki kuamini katika ahadi ya Mungu, hawataki kuamini katika Injili, hawataki kuamini katika uzima. Maana tangia mwanzo Mungu alihubiri Injili. Ndio unaona Musa ameandika mbingu na nchi, ambayo ni Injili pure. Nanipata? So tusikwame hapo sana, tuendelee mbele. So alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Shuhuda nyingi zinaonekana kuwa za kujisifia. Shuhuda nyingi zinaonekana, shuhuda nyingi zinaonekana kuwa za kujisifia, kujipainisha. Haleluya. Shuhuda nyingi zinaonekana za kufanya nini? Za kujisifia ama kujipainisha. Nataka unifuate tu polepole. Shuhuda nyingi ama shuhuda nyingi zinaonekana kuwa za kujisifia au kujipainisha. Anayeshuhudia anaongelea jinsi alivyolia sana ndio akapata wokovu. Ndio sababu nimesema shuhuda nyingi zinaonekana kuwa za kujisifia, unajipainisha. Anayeshuhudia anaongelea jinsi alivyolia sana. Nyinyi ni mashahidi. Kuna injili nyingine uliisikia mahali kwamba watu wamechukua hii kitu hawana msamaha, alafu tena ikapinduka kwamba wamelia sana, sasa Mungu amefanya nini? Amewasamehe, amepeana the second chance, amewarehemu. Unanipata? Injili ya namna hiyo, eh? Shuhuda nyingi, shuhuda nyingi, anayeshuhudia anaongelea jinsi alivyolia sana ndio akapata msamaha. Ndio unasikia kuna huo mtindo, unaambiwa lia sana ndio usamehewe, toa machozi, kaa alivyopika makoti. Yaani mtu anajisifia vile alivyopika makoti sana mpaka Mungu akamsikia. Unaelewa mambo kama hayo? Unaongelea vile umepiga makoti kila wakati na kulia mpaka Mungu amekusikia hatimaye. Na kukaakaa vile ulivyopiga makoti na kukaakaa kwenye sakafu. Maanake huyu mtu anataka kuja kutuambia matendo yake. Huyu mtu anatuambia nini? Matendo yake. Mtu akija akatuambia kwamba nilikuwa na shida. Ndio sababu wokovu mwingi ambao watu wanao ukifuatilia si wokovu. Unasikiaje? Mimi nilikuwa na mgonjwa sana mpaka ugonjwa ukanisukuma kuokoka. Alafu mtu anasema nashukuru sana huo ugonjwa wangu kwa sababu ulinisaidia mpaka nikaokoka. Mimi nafurahia shida yangu sana ambayo nilipokuwa nayo ilisababisha mpaka nikamjua Mungu. So sio injili. Wanaoshuhudia anajaribu kutuambia alichokifanya awali na jinsi alivyojisikia vibaya, na wakati mwingine anaomba msamaha. Yaani mtu anakuambia vile alivyojisikia vibaya mpaka akasikia alia sana. Matendo haya yanaitwa matendo ya mwili, matendo ya sheria. Hauhitaji maigizo haya yote, hauhitaji hayo maigizo yote. Yaani hayo ni kitu kinaitwa maigizo. Haleluya.
Mm.
Au unasikia mtu anajisifiaje? Mimi ndio nisamehewe, nilikiri dhambi zangu wasiwasi, dhambi zote za siri nikaanika wazi mbele ya mkutano, na watu wakaona kabisa, na nikakiri kabisa, machozi kanitondoka. So wewe unajuaje ulisamehewa? Maana sisi wa imani tuna uhakika wa maandiko kwamba katika imani tumesamehewa milele. Lakini wewe wa matendo ulijuaje kwamba umesamehewa? Ulijuaje kwamba ulipolia sasa amekusamehe? Maana wa imani tunajua kwamba tunaamini katika Injili, na katika hiyo Injili tunaamini kwamba hatuna dhambi na hatuwezi tenda dhambi. Tunaamini hivyo. Tunaamini kwamba mwana wa Mungu anakaa wapi? Anakaa ndani yenu, ndani yetu. Na wewe wa matendo unaaminije? Ukikosea kidogo amefanya nini? Ameondoka. Tena inakubidi tena urudi upya kuweza kulia tena, ndio tena arudi. Kibarua cha ajabu hicho. Kama hukuhitaji hayo, kama haukuhitaji hayo yote ya matendo kwa ajili ya Kristo kufa, kwa ajili ya Kristo kufanya nini? Kufa. Yaani haukuhitaji haya matendo kuacha ndio Kristo afe. Kristo hakudimandi kwamba uache matendo yako maovu ndio afe msalabani. So kama haukuhitaji hayo, zaidi sana ambapo Kristo amekwisha kufa, sasa hauhitaji hayo kabisa. Yaani kama haukuhitaji matendo mema ndio Kristo aende msalabani, yaani haukuhitaji utumishe, haukuhitaji udhihirishe matendo mema ndio yafanye Kristo aende msalabani. Kama haukuhitaji hayo na Kristo akaenda msalabani ulipokuwa ungali mwenye dhambi, si zaidi sana sasa ambapo Kristo amekwisha kufa? Maanake hauhitaji hayo. Hizo zinakuwa ni kitu kinaitwa mbwembwe, sarakazi. Haleluya, ni sarakasi.
Amen.
Ndio sababu mwana wa neema, ukienda kwa mahali ukakuta wanakaakaa, wanatubu dhambi, wanalia, wanaambiwa tubu zote, kiri zote. Wewe ukikaa hapo utakaa kama mjinga. Tuseme tu kweli, si ni kweli?
Kweli.
Wewe umeondoka kwa neema, walafu ukaenda kwa sheria Ambao wanajipima katika matendo mema, alafu wanalia vile ambavyo nimesherati, nalia vile nimesengenya, nalia vile ambavyo mimi nimechaa uongo. Alafu wewe umeketi pale kwa kiti unasemaje? Ndio umeketi uko busy kabisa, hata unatembea humo ati sasa ndio unaongea lugha kabisa, mwana wa Mungu anaongea lugha. Sasa unakaa mjinga kabisa, maana lugha ya hao watu uielewi. Haleluya. Lugha ya mwana wa Mungu na wana wa sheria ni vitu tofauti. Hao wanatubu wanasema wanalia dhambi zao, vile walio wenye dhambi. Unasikia mhubiri mwenye amesimama kwa pulpit anasemaje? Hakuna mwenye haki hata mimi ambaye nimesimama hapa. Mimi si mwenye haki, ni mwenye dhambi. So wewe unataka aongozwe nani? So wewe umeketi pale unaongozwa na mwenye dhambi. Ilimbidi Yesu awe mwenye haki ndio tuokoe. Maana Yesu, hebu nielewe, Yesu kabla hajatoka kwenye mwili hakuna haki tunayohesabiwa, dhambi haiondolewi bado. Ilimbidi Yesu afe kama mwenye dhambi ili afufuke kama mwenye haki. Sasa atulete katika uzima, sasa atuhubirie Injili, sasa tumpokee katika haki. So hatumpokee Yesu mwenye dhambi, tunampokea Yesu mwenye haki ambaye anaishi milele.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe unaketi mahali kabisa kabisa, una akili zako nzuri. Mhubiri anakuambia hakuna mwenye haki, sisi wote tumetenda dhambi. Hata mimi ambaye nimesimama hapa, msifikiria mimi ni mwenye haki. Kama una akili nzuri na huko umejua hayo ndio yako pale, unahitaji uchukue Biblia yako alafu uondoke tu pole pole, ya kwamba hapa si pa kwetu, hapa si kwetu.
Pole pole. Alafu.
Nikishatoka hivyo, kama ni mhubiri nitamfuata, nitamkutana naye tuongee na yeye pembeni pole pole, tushauriane na yeye kama anaweza sikiliza. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe unasemaje? Hapa nitakaa, nataka tu kung'ang'ana, nikipata nafasi kwa pulpit nifungue watu macho. So utakuwa unakinzana na kila anahubiri, na kama unafanya hivyo inakuwa si sawa. Yeye ameketi pale na koti lake na suti, alafu wewe unasema kwamba mambo ya kutubutubu tu dhambi na yaani kufanya ukiri ukiri wa dhambi kila wakati, hiyo si njia ya wokovu. Atakushangaa sana, atakaa kama mtoto mdogo. Zaidi ya yote sasa hasira itainuka, kipaza sauti utanyang'anywa. Ni kama tu yaani umeingia kwa kundi ambalo si lako. Wewe chukua virako zako, ondoka tu pole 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 pole, tafuta watoto wenu, wende kae na wao, muendelee kuimarishana, muendelee kukula kile ambacho ni cha wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio kuna kundi moja huwa linasema kwamba wafalme wanapoongea watumwa wafanye nini? Wanyamaze. Sasa wewe mtumwa amesimama kwa pulpit, mtumwa ndiye anakuelekeza. Kuna picha moja nitatuma kwa WhatsApp, wenye wako kwa WhatsApp nitajaribu nitume hiyo picha. Inasema hivi, kama unaongozwa uko chini ya pastor ambaye anahubiri Torati. Sasa hebu kuja. Hebu nionyeshe. Kuja, kuja. Iko hivi. Sasa wewe ndio pastor unahubiri, wewe ndio, hebu angalia huyu. Huyu ndio pastor ambaye anahubiri nini? Torati. Sasa shika yeye macho. Funika yeye macho. Unaona? Na wengine wamepika laini wapi? Hivi ndio mnaendanga hivi, eh? Endeni mkae, asante. Eh? Maana unaongozwa na kipofu, hata wewe uliye nyuma ni kipofu.
Kipofu.
Kwa sababu mnaongozwa na sheria, si neema tena. Haleluya.
Amen.
So hii tabia ya kulialia hii na kukiri dhambi ni tabia ambayo ni hatari sana. Yaani unakaa kama mnalipisana na Mungu. Ni tabia anaweza sema kwamba hii tabia, yani ni tabia ambayo ni ya malipisi. Mimi ninaacha hii ndio Mungu anipe hii. Mimi ninaacha hii ndio Mungu anipende. Yaani mnalipishana. Wewe kama unataka nikupatie hii, wewe wacha hii. Kama unataka haki yangu, wewe wacha hii. Bwana, huo si wokovu wa neema ya Mungu. Ati kwa ajili ya makosa yako Hiyo inadhihirisha kwamba unapofanya hali ya kubatilisha malipizi, mnalipishana. Mimi nafanya hivi ndio Mungu afanye hivi. Ninatoa sana ndio Mungu anionekanie. Sijui natoa nini? Natoa fungu la 10 ndio nipate ulinzi wa Mungu. Ndio niongezwe mshahara. Natoa sadaka ili nibarikiwe. Mnalipishana. Maanake hiyo nguvu ambayo iko ndani yako inakusukuma kufanya hayo, hiyo inapinga nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Inakuwa inapinga nguvu ya Mungu. Na inafanya nini? Inatai dhabihu. Inatai dhabihu, na dhabihu tayari iko hai, Yesu Kristo. Na hiyo nguvu inatafuta heshima fulani ndani ya mwenye dhambi. Inatafuta heshima fulani ndani ya mtu ili ionekane kwamba imewin. Nilifanya hivi ndio nikafanya hivi nikapata hii. Alafu anafanya nini? Naye anajisikia vizuri kuwa amefanya kitu. Wokovu ambao unafanya kitu ndio uone kwamba wewe ni mwenye haki, unaona unajisikianga. Mimi nimeacha elimu. Unasikia raha ya ajabu sana.
Mm.
Nimeacha kunywa madawa kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa unajisikiaje?
Uko sawa kabisa.
Mimi nimeacha kushuka nywele, nimeacha kuweka makeup.
Eh. Mm.
Unajisikia raha kwa sababu umefanya nini? Na sheria ni msumeno.
Mm.
Wewe unasema umeacha marembo, lakini kuna vitu vingine bado sheria inakutai uache, haujaacha.
Mm.
Sheria ni msumeno.
Sasa ukiona mwingine akiwa kwa marembo unaona tu huyu jehanamu huyu.
Huyu ni wa jehanamu, wa shetani.
Eh.
Mpaka watu wameenda kutafuta picha zingine. Yesu Baba yetu, asante kwa kutusaidia.
Sawa.
Watu wanatafuta picha za marembo, zingine zina manywele ya nyoka nyoka hivi na maalama alama.
Mm.
Wametafuta hizo vitu zote, wanasema hivi ni vya shetani. Nani aliwaambia ni vya shetani? Hebu niwaulize, nani kachora hizo vitu?
Wanadamu tu.
Si ni mwanadamu kachora?
Mm.
Yeah.
Eh.
Kama kuna mwanadamu aliviona hivyo vitu katika ulimwengu wa roho akavileta, hakuwa na wokovu wa Yesu ndani yake. Yesu hawezi yani no, maana hizo ndoto, ngoja tuseme hizo ni ndoto.
Mm.
Vimesaliwa kwa ndoto, eh?
Ndio.
Wakati hata kama wewe umeona vitu kama hizo na manywele inafanya fanya hivi manyoka manyoka, ukiamka hapo unakuwa na ujasiri ama una hofu ya ajabu.
Hofu.
Hofu ya ajabu.
Alafu unajikuta hata wewe ndio unavyo unavitoa na hofu na uoga wa ajabu. Hiyo ni ndoto, huo ni maana chochote ambacho kuna hofu ndani hakitokani na Mungu wetu. So hivi vitu unavyoona vya marembo sijui vimechorwa nini mashetani, yani wanasema ndio mashetani. Mimi sijui nani ameshaiona shetani. Yaani Mungu na akili nzuri, badala ya kukuonyesha yeye anakuonyesha shetani. Jamani. Huyu Mungu anabidii kuonyesha watu shetani na matendo yake.
Ah,
Kwani ameonyesha watu matendo yake yakaisha, ndio sasa amepindua ratiba, anawaonyesha sasa pande yangu imeisha, sasa niwaonyeshe hii.
Mm.
Alafu wanaotuletea hizo ndoto wanasemaje? Ati Mungu anafanya hivyo sasa ili watu watishike sasa wamkeukie.
Mm.
Huyu Mungu ni mdhaifu sana ambaye anatisha watu ndio wamtazame. Mungu mdhaifu ambaye hata hahitajiki sana, hatumtaki huyo Mungu ambaye anakutishia ndio uokope umwamini sasa.
hana tofauti na shetani.
Kwanza huyo Mungu hana tofauti na shetani kweli. Maana shetani ndiye anakutishia ufanye nini? Ndio mkeukie.
Ah, shetani ni mzuri.
Yeah.
Akitaka kukushawishi uende pande yake, hawezi akakutisha.
Yeah.
Mm.
Yaani maana unaweza timua.
Mm.
Sasa atakushauri na maneno mazuri, matamu matamu.
Mm. Kama ni hivyo basi asingeleta mwanaye atufie dhambi, angetutishia tu na tuogope.
Angeleta. Yeah. Na tuokopa alafu na ndio sababu malaika na Musa wakafomu sheria wakapewa wana wa Israeli. Sheria iliwatisha lakini hawakupatilika.
Mm.
Maana sheria iliwatisha walipokuwa wanaisoma kwa jicho la ufuli, yani katika utaji. Musa, lengo la Musa kuleta sheria, yani Musa alipozungumza sheria ilikuwa ni injili kabisa pure, lakini hawa hawakutaka kuamini kile Musa amesema, walitaka kuona kitu na macho.
Mm.
Wataka waone, wadhibitishe vitu vya macho macho. Walisema tupe maagizo, maagizo hayo tutatenda, tutaki mambo ya imani.
Ndio leo watu wanafanya nini? Wanataka maakiso, hawataki imani.